Sijui kama umesikia kama mimi na sijui kama umeshangaa kama mimi, cause mi sioni vile mtoto ataenda achome wengine, awaue wengine, waumie wengine, waende hospitali, na mtu pale tu ako comfortable, ako sawa kabisa, yani hiyo she is okay, akisema kuwa wasamehewe, hawakuwa wanajua kitu wanafanya, oh, wako under 18. Under 18 ukijua kumaliza mtu, kutoa mtu uhai, eh? Na kwanza kwa hii story yote, unaona kwa hii story ya Utumishi Girls, kwa hiyo tu tragedy yenye ilitokea pale Utumishi Girls, ile kitu inauma sana na ile kitu kwanza imesinya watu zaidi ni kuona vile mimi sijui wenye wanasema hao wasichana ati wasamehewe, ati sijui juu wako sijui 17 and 18, oh, ni wadogo, unless hukuwatch ile CCTV. Kwa ile CCTV wasichana wanaonekana vizuri wakiwasha moto kwa entrance, mahali kwenye hata hiyo moto yote ikiwaka hakuna mtu atapata nafasi ya kutoka kujiokoa. Alafu wanatoroka. Imagine wanawacha wanafunzi wengine pale wamelala, hawawaamushi, hakuna hata kuwaalert tuwaambie kuna moto. Wao wenyewe wanatoroka, wanateremka chini. And then to make the matter worse, wakifika pale chini wanaanza kucheka, wanahagiana like their mission imekuwa accomplished. Kitu walikuwa wanataka imetimia, yani imetimia. Na ni kitu gani walikuwa wanataka? Kumaliza wengine. So guys, na uko tu pale wewe uko na nimesema unless kama ukuwatch ile CCTV ndo utajipata ukitetea wale wasichana. 'Cause kama ingekuwa ni mimi, hebu jaribu kujiweka kwa viatu za wale wazazi. Jiweke tu kwa viatu za wale wazazi. What if mmoja wa wenye wameumia ama hata wenye wamepoteza maisha ni mtoto wako? Ungekuwa na that courage ya kusema kuwa wanapaswa wasamehewe, wako under 18? Eh? Hakuna ati juu uko under 18 ufanye makosa and then usamehewe. Wanaenda hata jela, wanafunga hata wakiwa 14, 15, 16. Ile kidonda waliweka kwa wale wazazi, unadhani hiyo uchungu, hiyo pain itawahi isha? Haitawahi isha. Nao ni wasichana walikuwa wanajua kitu wanafanya. Hawa ni gaidi. Sijui kama hata mliona hiyo siku ya wao kupelekwa pale kotini vile walikuwa like mapolisi all over wako around them. So ni gaidi. Hapo hakuna ati kusamehewa, hapo hakuna ati mtu innocent pale. Mtu anajua kuua, that is not an innocent person. Na huyo sio mtu hakuwa anajua kitu anafanya. Ai. Hata kama walisema kuwa walikuwa sijui na issue ni management ya shule ama ni nini, ilikuwa wachome dorm kwenye kuna watoto wengine, kuna classes, kuna maofisi. Walishindwa na kwenda kuchoma kule, na hata kama walikuwa wachome dorm, ile kitu wangefanya best, ile kitu ya maana wangefanya at least ni ku make sure ile moto ikiwaka pale hakuna mtu ako around, ama watafute mahali kwenye hata wakiwasha ile moto at least the other learners watapata space ya kutorokea. Lakini wao ni wajanja sana, walikuwa wanajua ile kitu wanafanya. This was a plan ambayo ilikuwa well calculated, walikuwa wameiplania vizuri sana, kwa entrance, kwa mlango. Alafu unajua mattress ikishawaka ni moshi all over, na ni kitu inawaka ni kama mafuta taa, and pia walikuwa wametumia mafuta taa like kuwasha. So sijui kama una get. Sasa watoto wanapaswa wapewe ruhusa, hata sijui ati wakesi wakiwa nje, wakesi wakiwa hapo ndani. Na sasa hata ule mzazi ambaye alikuwa anasumbua sumbua mapolisi ile siku akisema vile mtoto wake hawezi fanya kitu kama hiyo, saa hii sijui, naweza taka tu nimuone vile yako, vile ana behave saa hii.
Na mujifunze wazazi pia, ukiletewa kesi kuhusu mtoto wako, acha kukimbia kutetea mtoto wako. Kwa sababu watoto wakienda pale shule, hujui wenye wanapatana nao, hujui tabia zenye wanafunzwa, mtoto anabadilika. Ni wako, yes, umemlea vizuri, but akishafika pale shule anasomeshwa na anasomeka vizuri, anasoma vizuri sana na tabia mbaya mbaya. Kuna fununu, kuna rumors that these girls, they were on a revenge. 'Cause sijui, mnaelewa wale washaienda boarding. Mnaelewa. Mikono juu wenye tushaienda boarding, 'cause I'm one of them. Najua tabia za kule. These girls watakuforce, they will force you uwajoin kwa group yao. Na ni group gani? LGBT. Sasa pale wewe utakuwa we ni mspecial, kila kitu ni wewe. Pale ukikosa kuwa macho utajipata washakuteka, ushaingia box yao. Kama wewe si ule mtu mwenye ako kwa msingi imara, kama wewe ni ule mtu tu wa kuyumba yumba haraka haraka, utayumbishwa na utaingia pale. So inasemekana kuwa the girls ni kama walikuwa na revenge 'cause wasichana pia wengine pale waliwakataa, walikataa kujoin group yao. Unaona? Unaona? Na mimi nasemanga mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Watoto wengine wanatoka na zile hizo tu tabia tabia za ulele kutoka kwa nyumba zao, so wanaenda kurecruit wengine pale shule. Because unajua shule ukipata mtu mwenyewe atakusort na kila kitu, utaikosa Blue Band, utaikosa mafuta, utaikosa nini, utajipata tu umekubali. But kuna wenye watasema hapana. And now hiyo kitu ya kusema no ndio pia haijathibitishwa, but kuna rumors, rumors. So hii ni kukufunza nini kama mzazi? Hii ni kukufunza kama kukuonyesha mzazi, be close to your daughter, be close to your son. Ongelesha mtoto wako, mwambie hizi si zile siku tulikuwa tuna fichwa fichwa vitu. Be open, waambie shule ukienda kuna kuanga hivi na hivi na hivi na hivi, so it's up to you kujikinga. Yes, vitu zingine mnaona like wanafunzi wanaenda kufanya shule, wazazi wao pia wako hivyo, wako hivyo. Tabia mtu anatoa kwao anapeleka shule, anaenda kuingiza watoto wengine kwa vitu zenye unaona. So tuongee na watoto wetu, tukuwe karibu na watoto wetu. Hapa kwa hii kesi yote, watu wale wa kublamiwa sana ni parents, 'cause mzazi, huu ni mtoto wako. Wenye naona wakiblame blame mwalimu, mwalimu sioni. Kwanza mzazi ndo anapaswa kuwa na mtoto wake. 'Cause right now as we speak, hiyo siku yenye kulichomeka, mliona pale, kulikuwa na nani? Watu wa serikali wengi walifika pale. But sasa hata wakifika pale, mtoto atabaki kuwa wako. At the end of the day wataenda, watadisappear, mtoto atabaki kuwa wako. Ukienda pale kotini, yani utaendanisha na mtoto wako. Mkiambiwa muende wapi, mtoto wako. All the time ni uko na ule mtoto. So that means 80% of the responsibility ya kuangalia ule mtoto, ku make sure ako na discipline, ku make sure ako sawa, ni mzazi. So mi tafika hapo, but parents, be close to your sons, be close to your daughters, ndio to avoid vitu kama hizi tena. And nitamalizia nikisema hawa si watu wa kusamehewa. In fact, wacha wazee huko jela, because what they did, zile vidonda ambazo waliweka kwa wale wazazi hazitawahi pona maisha. So it's painful. Subscribe, like, share and comment. Bye.